We wadau na wadaku. Hey, shocking news from DCI. Hey, DCI wenye walikuwa wakiinvestigate mwili ya Betty Bayo and everything, when kuinvestigate kifo ya Betty Bayo. Hey, guess what? Shocking news ama shocking details. Hey, no one expected this one, but we guys, ni kubaya. It is getting hot every day. It is getting, yani sijui niseme nini. Yani mambo imekuwa mingi guys. We, kumbe kitu ilikuwa very serious. Mimi I thought it's a joke. Kumbe it was very serious. We guys. Kumbe si venye sisi tulikuwa tunafikiria. Kumbe sio venye sisi tulikuwa tunafikiria. Hey, kumbe sio venye kila mtu anasema ati mara leukemia mara sijui nini. Usitaki ona venye watu wameamua wameongea. Woi, my God. Thank you for the love, thank you for the support, thank you for everything. I love and appreciate all of you. Guys, it is getting hot every day. Mambo inazidi kuchemka, moto inazidi kuwaka left, right, center kila siku tukiamka jipya. Before we proceed, guys, for those who don't know Betty Bayo, Betty Bayo was a singer, a gospel singer hapa Kenya. Yeah, hata kuna nyimbo yake moja ilitrend sana inaitwa 11th Hour. Enda usikize nyimbo, that song is very touching. Again, Betty Bayo was a wife to Pastor Kanyari. Na Mungu akawabariki na watoto wawili, which is Sky and Nani, Sky Victor and Danny Victor. Yes, hao wawili. And wakakosana, hii ni yule mwenye haelewi, yule mwenye hajui Betty Bayo ni nani. Wakakosana na akaenda akanini, akaenda akaolewa na kijana mwanaume anajiita Tash. Na amekaa na Tash for 8 good years. Na hiyo kwa 8 good years kumekuwa na kukuruka za hapa na pale mpaka Betty Bayo akafariki. Yes. After Betty Bayo kufariki ndio sasa mambo imeanza kuchemka, mambo imeanza kukua mingi, mambo inafunuka kila siku left right center. Tukiamka lazima tuamke na jipya kuhusu Betty Bayo and Tash, Betty Bayo Tash, Betty Bayo Tash. Yes, that's why we are here talking about Betty Bayo and Kanyari and everyone. Yes. So tukiendelea mbele guys, kuna huyu DPP alipeana nini, after Betty Bayo kukufa watu wakaanza kuclaim akisema mara Betty Bayo hajakufa, kifo yake hajakuwa straight, mara sijui nini nini. Mkaona ameenda pale amepeana inaitwa muamuzi, hapana, order, akapeana order. Akapeana order akasema nini, akapeana order akasema waende wa investigate ni nini ilifanya mpaka Betty Bayo akakufa. Since Betty Bayo ni mtu tunampenda sana na Betty Bayo ni mtu anapendwa na anakubalika na wengi. That's why matanga yake inakuwa investigated. Matanga yake hata matanga ya Raila ija investigatiwa kama hii ya Betty Bayo. Ya Betty Bayo imeinvestigatiwa for one full month now, but bado watu wanafanya investigation, hakuna watu hawajachoka. Matanga ya Raila tuseme Raila tumpe, Raila tunampenda, but yeye matanga yake unaona venye alikufa tu mambo imetulia, si kama Betty Bayo. Betty Bayo kila siku anaibuka na kipya, kila siku anaibuka na kila siku lazima kuna na kwa nini naibuka hivyo? Sababu watoto wake ni wadogo bado. Watoto wake bado ni wadogo na ndio maana inafanya watu wanashindwa wakifanya investigation hapa na pale kuhusu Betty Bayo. So after DPP kupeana hiyo nini order, watu waende wa DCI wakaenda kuanza kuinvestigate matanga, ni nini ilifanya Betty Bayo akakufa. And wakaenda kwa ile swali ya kwanza wakapewa ripoti, and ripoti ya daktari imeongea a lot. Hiyo ripoti ya daktari sijui niwaekee hapa. I think I will put at the end of this video the report ya daktari. Ya daktari anasema Betty Bayo alipelekwa pale kama ako in critical condition. Hii ni hospitali ya kwanza. Inasema Betty Bayo alipelekwa pale kama ako in critical condition yenye hata hakuwa anajitambua. Alikuwa ana bleed huku chini, huku ndani ya mwili yake kutoka na chini, damu ilikuwa inatoka kutoka na chini. And walijaribu kuangalia problem ni nini, wakapata hakuna problem for the first time. Wakajaribu kustopisha damu, akamdunga sindano ya kustopisha damu na sindano ya kulala, lakini bado ilishindikana. Na since damu ilikuwa ikitoka mingi guys, daktari anasema ukipima mtu kuna venye huwezi pata nini inaitwaje, huwezi pata nini results. Sasa inatakanga damu isimame kwanza. Watu waliendelea na vipimo na vipimo na vipimo na vipimo na vipimo tena na vipimo tena mpaka ikashindikana. Ndio sasa Betty Bayo akachukuliwa akapeleka hospitali kubwa. Hospitali kubwa sasa hapo ndio kwenye akaenda kukufia. Ndio hao DCI wanasema hiyo ripoti ya daktari inasema, na DCI pia wenyewe wana confirm wanasema Betty Bayo alikuwa na bleed. Yes, sio kwa kichwa.
Si kwa kichwa na si hapa kwa mkono wenye wanasema ati yenye Sky alikwambia ati alikuwa anatoka damu hapa kwa mkono. Juu guys, mmesikia Sky alisema pale kwa nini yake akisema ati Betty alikuwa anatoka damu kwa mkono. Guys, huwezi niambia hapa kwa mkono itakutoa damu mpaka ikuue hapa kwa mkono. I don't think. Hiyo nayo sidhani kama inawezekana. So wanasema alikuwa anatoka damu huku chini. Lakini huko hospitali kubwa venye walienda wakampima kila kitu. Hii ni ripoti ya DCI. Si ripoti yangu, nawekea hapa. DCI akasema kwa hiyo ripoti yake amesema Betty Bayo akipimwa kwa hospitali kubwa alipatikana ako na ugonjwa ya fibroids. Fibroids, you guys mnajua fibroids inaletwanga na different things kwa mwili za wanawake. And ikatena ikapatikana kando na kuwa na fibroids, BettyBayo alikuwa na pregnant. Yes, she was heavily pregnant. And you guys mnaona kila kitu inafichwa fichwa cause watu wengi watu wataki historia ya pregnant isemekane. Guys, tell me why mwanamke mtu anaanza, tell me how mtu anaanza kubleed tu from anywhere, anaanza tu kubleed tu kutoka huku chini na hajaumia, hajafanya chochote. So inasemekana pia kando na kukuwa na heavily pregnant na kukuwa na fibroids, but alikuwa pia na injury kwa mwili yake. Injury za vita. Yaani injury zile za injury zenye mtu alikuwa anapigana na mtu na akagongwa vibaya huko ndani ya mwili na ikamuumiza huko ndani. So inasemekana alikuwa na injury upande ya mgongo, injury upande ya shingo, injury kwa mikono yake na injury zingine zilikuwa kwa mabavu. Sasa inasemekana alipigwa proper. Alipigwa proper. Wale wataki kusikia hii story, juu kuna watu wanataka, kuna mtu anataka tuseme tu, oh sijui na nini mzuri, sijui nani, hapana. Mahali kuna makosa tunasema tuna makosa. Hii ni ripoti ya daktari ndio inasema hivyo, inasema alikuwa na injury. Doctors confirmed that Betty Bayo was injured. Injured. Injury. Yani alikuwa na injury ndani ya mwili yake. Na kando na hapo, na doctor confirmed Betty Bayo alikuwa na fibroids na she was heavily pregnant. And inasemekana ukiwa na fibroids, ukiwa na fibroids alafu unaanza kunia, inasemekana fibroids inatonga na mtu mwenye anakuwa anatoa mimba, sijui a lot of things. But then mwenyewe kitu inasema hiyo ripoti daktari inasema vitu mingi sana kuhusu mimba, mimba, mimba. Sasa inasema hiyo fibroid inaletwa na ukitoa mimba inaleta fibroids. Hivyo ndio hata nyinyi unajua ukienda Google itakwambia hizi mambo. Haya. Sasa wenye alikuwa na hiyo mimba inasemekana venye aligongwa ndio ilienda ikatrigger nini mimba. Ehe. Hiyo ndio kitu mtaki kusikia tu akisema sasa hiyo yenye hiyo kugongwa yote alienda hiyo ilienda ikatrigger mimba. And sasa hiyo ndio ilifanya mimba ikaanza kubleed. Akaanza kubleed huku chini na akaanza kubleed ile kabisa mpaka akakuwa conscious, hakuwa anajitambua, hakujielewa. Yes. Sasa hapo ndio akapelekwa hospitali zote, hata hospitali ya kwanza alipelekwa alikuwa hata hajitambui. Hiyo hospitali nyingine alipelekwa ya pili ndio sasa hapo ikasemekana kuficha magonjwa yote, kuficha kila kitu, ilisemekana tu Betty Bayo alikuwa na leukemia. Since Betty Bayo alikuwa anaishi private life, hakutaka mambo yake ijulikane. Marafiki zake wenye walipelekwa hospitali walikuwa hapo, walisema waseme ni nini leukemia. So hayo ndio yaliyojiri guys, na bado uchunguzi inaendelea, wajamaliza kuchunguza, bado uchunguzi inaendelea. So let's cross the fingers tupate ile ukweli yote kabisa yenye tunataka. Ni mama yake amesema mwili lazima itaenda ifukuliwe wa confirm hizo vitu zote. Mama yake amesema hataki kuambiwa na mdomo tu, kusikia ati mara alikuwa leukemia, mara ilikuwa ati ni ako na mimba, mara alikuwa sijui ni nini. Mama yake amesema lazima mwili ya mtoto wake itafukuliwa na itapimwa. So let's cross the fingers and continue praying for the family. Bless.